Uweza. Kwa mamlaka yako na kwa siku ya leo umenipa neema mimi pamoja na watoto wako, tumesimama kwenye madhabahu yako majira haya. Tunaomba uweza na nguvu zako ndizo zikatawale. Neema yako itufunike. Sema na maisha ya kila mmoja, sema na mama yule, sema na binti, sema na kijana, sema na maisha yao katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila madhabahu na nguvu za giza, kila mapepo na majini, kila uharibifu wa aina yoyote ile ambao shetani alikusudia utokee mahali hapa. Tunanyamazisha hiyo roho, bali tunaachilia damu ya Yesu kibali. Onekana kwa ajili ya watumishi wako, watoto wako. Sema na maisha yao kwa jina la Yesu, nami ninawabariki. Sema amen. Juma, uko na daftari nafikiri, uhakikishe unaandika. Hapo tukisema usome, uhakikishe pia unasoma. Sema amen. Sema amen nikusikie. Amen. Hakikisha unaandika, na tukisema soma, hakikisha unasoma. Haleluya. Andika hivi. Andika nyota yangu, nyota yako yani, nyota yangu. Andika nyota yangu imeonekana. Alafu nataka uandike. Unajua ukiwa kanisani kama uandike, yani unanikasirisha sana. Nyota yangu imefanyaje? Maana yake ilikuwa haipo. Zungumza kwa habari ya nyota yako imeonekana, lazima uwe rohoni. Alafu lazima utafakari sana. Kwa nini nyota yangu imeonekana? Yawezekana ilikuwepo lakini imefichwa. Yawezekana ilikuwepo lakini imefichwa. Na kama imefichwa haiwezi kufanya kazi, haiwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Ndio maana ninazungumza kwa habari ya nyota yako. Nyota yangu imeonekana, maana yake ilikuwa haipo. Na kama ilikuwa ipo, ipo lakini haionekani, haisababishi wewe utambulike, haisababishi. Hasa kama itaonekana leo, utamshangaa Mungu sana. Sema amen. Amen. Utamshangaa Mungu sana. Utamshangaa. Utamshangaa. Namshukuru Mungu, nililipa ile pesa yangu kwa ajili ya safari. Nimeshaikamilisha. Sema amen. Sasa hivi nasubiri tu niambiwe tarehe fulani ndio natakiwa uende. Sema amen. Amen. Kwa hizi siku ambazo ziko hapa mbele ni siku za kuomba. Sema kuomba. Ninaomba. Kuna watu wameniletea mahitaji yao na usiku silali, nalala tu hapa kwa sababu ya kuyaombea. Mungu onekana, Mungu fanya kitu kwa hao watu. Unajua maisha yao, basi Mungu wabariki. So nikienda nayo Israeli pia nitaenda kuyaombea sana. Sema amen. Amen. So ninasubiri saa, siku ambayo wataniambia siku fulani ndio tunaondoka. Lakini mimi nimeshalipa, niko na slip yangu tu hapa. Natakiwa niwapelekee ile slip ili nipate kale ka anaitwa ka yellow fever. Kale ka yellow fever kale. Sema amen. Nyota yangu imeonekana, maana yake ilikuwa ipo. Sasa inabidi unisikize kwa makini sana. Sema amen. Amen. Sema tena amen.
Amen.
Hebu simama wewe dada ambao uko nyuma yule baba mwenye shati ya blue bahari. Mungu ananiambia leo ni siku ya tumbo yako kupona. Mzee simama. Nilikwambia mke wako atarudi.
Ndio.
Ndio huyo. Pigia Yesu makofi. Mke wako hajui kinachomtesa ni nini. Hajui. Na mimi sitaki kumwambia kinachomtesa. Mimi nataka kumwambia,
Ndio.
Kumwombea asikimbie nyumba yake tena.
Sawa.
Ndio mamae? Eh?
Amina.
Si ndio eh?
Ndio.
Au unapenda umwache mume wako akae mwenyewe?
Hapana.
Mtu wa Mungu, kumbe ulioa dada mrembo akikimbia mpaka moyo wako unakuwa unakosa amani. Sikiliza nikwambie, mke wako haondoki kwenye nyumba yako tena. Unanisikiliza eh?
Ndio.
Eh, dada, tumbo inasumbua wapi?
Chini ya kitovu.
Chini ya kitovu. Una watoto wangapi?
Bado sina watoto.
Eh? Eh? Sema sasa. Una watoto wangapi?
Watoto?
Eh.
Bado sijazaa.
Hujazaa bado. Lakini mjamzito.
Eh.
Sasa ndio huyo mtoto tunamzungumzia. Au mpaka azaliwe ndio tuanze kumzungumzia? Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa huyo mtoto ndo tunayemzungumzia. Shetani akaa mtoe huyo mtoto kwa hiyo tumbo. Ninaona mtoto anataka au mimba inataka kuharibika ama kuharibiwa. Lakini kwa sababu umetii, umekuja tu vile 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 kunisikiliza. Mungu ananiambia ukitoka leo hapa, yaani ukitoka hapa, ukigeuka tu leo ukatoka hapa, tumbo yako inapona leo leo. Saa hii kwanza, saa hii. Sema amen. Kuna kitu Mungu anakitengeneza leo kwenye maisha yako ama kwenye moyo wako. Sawa eh? Kuna vitu Mungu anavitengeneza. Kwa hiyo hautakimbia tena kwenye nyumba yako. Hautakimbia tena. Usingekuja leo. Kwa maana nilimwambia mume wako akati ananiambia, nabii, sijapata sadaka. Sasa nimeona tu nitulie kwanza. Nikamwambia a. Kwani mimi nilipokuambia mke wako anarudi ni ulitoa sadaka?
Hapana.
Sasa kwa nini unakuwa na maarifa madogo? Kwa nini unakuwa na maarifa madogo? We mlete kwanza mke nimuombee. Alafu mambo ya sadaka itafata baadaye. Ukisikia kutoa ndani yako sawa. Ukiona na wewe ule kona sawa. Lakini mimi nilikuwa natamani nimuombee mke wako kwa sababu nilikuwa naona jambo mbaya.
Ndio.
Jambo baya. Asingekuja leo ingetokea jambo baya. Hata siku tatu usingekaa naye. Mke wako hataondoka kwenye nyumba yako tena. Hata siku hii.
Moja.
Alafu vile Mungu amemleta huyo mke wako,
Ndio.
hamna siku chache, hamna siku nyingi tena, wewe unapata kazi.
Amina.
Nikikuita Majoshua nakosea? Au ulitaka umpe mtoto wako jina lile la asili akizaliwa? We baba,
Hapana.
wewe unamzaa Joshua. Sema amen. Alafu leo nitakuombea we mama, kwa sababu wewe ndo mke wa huyo baba na we baba huyo ndo mke wako. Umesikia? Haiwezi kuondoka kwenye nyumba yako tena. Alafu sasa hivi naona atakupenda kuliko mwanzo, sababu alikuwa anashambuliwa shambuliwa na maroho fulani, lakini tukimuombea Mungu anarejesha upendo. Naona upendo wa kiwango fulani kwenye nyumba yako. Nitakuombea wewe. Nyota yako ikionekana, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Nyota yako ikifichwa, kuna vitu vitafichwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini nasema nyota yako ikionekana kuna vitu vitaonekana? Na kwa nini nasema nyota yako ikifichwa kuna vitu vitafichwa? Kwa sababu nyota ni maisha ya mtu. Sema amen. Nyota ni maisha yako. Nyota yako ikikamatwa, maisha yako yamekamatwa. Nyota yako ikikamatwa, mipango yako imekamatwa. Hauwezi ukafanikiwa. Nyota yako ikikamatwa, hakuna mabadiliko kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu wakitaka kukujua wewe wanaitazama nyota, kwa sababu nyota Imebeba taarifa za maisha yako. Wewe ni nani na kesho utakuwa nani? Nafasi yako ni ipi? Nyota. Hasa nyota yako leo kama ilikuwa imefichwa, leo lazima ionekane. Na nyota yako ikionekana, kuna vitu vitaenda kuzaliwa ama kuna vitu vitaenda kutokea kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu wengi wamekuwa ni wafanyabiashara sana, lakini kuna vitu havijazaliwa kwa maisha yao kwa sababu nyota imekamatwa. Nyota yako ikishikiliwa, hakuna mabadiliko kwenye maisha yako. Lakini nyota yako ikionekana, kuna vitu vitazaliwa kwenye maisha yako, kuna vitu vitaonekana kwenye maisha yako, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Nyota imeonekana. Sema amen.
Amen.
Leo nataka nyota yako ionekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wana nyota za kuwa watu fulani kesho, lakini umekuwa mtu wa kawaida sababu ile nyota imefunikwa. Yaani ipo lakini imefunikwa. Sasa tunataka leo kama nyota yako ipo basi ionekane. Na ikionekana kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Ikionekana kuna vitu vitatokea kwenye biashara yako. Ikionekana kuna vitu vitatokea kwenye huduma yako. Ikionekana utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Nyota. Nyota. Nyota ndio inakusababisha uwe mtu maarufu. Nyota. Kuna watu wana nyota za kifalume. Yaani maana yake sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Nyota imebeba taarifa za maisha yako. Wewe utakuwa nani kesho? Nyota. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maanake Yeremia alikuwa ana nyota ambayo si ya kawaida. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake huyu mtu nyota yake haikuwa ya kawaida. Alikuwa na nyota ya hatari sana. Haikuwa ni nyota ya kawaida, nyota ya mataifa. Maana yake hii nyota ilikuwa inamkutanisha na watu ambao si wa kawaida. Sasa kuna watu wana nyota za mafanikio ama wana nyota za kimataifa, lakini zile nyota zimefunikwa, alafu wamekuwa ni watu wa kawaida sana. Wamekuwa ni watu wa nini?
Wa kawaida.
Wa kawaida. Wa kawaida sana. Wa kawaida sana. So nyota yako ikionekana, utaanza kuona mabadiliko. Utaanza kuona mabadiliko katika maeneo mengi, utaanza kuona mabadiliko. Nyota yako ikionekana, kuna vitu vitaanza kuzaliwa kwenye maisha yako. Lakini nyota yako ikifichwa ama ikifunikwa ama ikikamatwa, adui anaweza kukamata maisha yako kupitia nyota. Adui anaweza kukamata huduma yako kupitia nyota. Adui anaweza kukamata uchumi wako kupitia nyota. Adui anaweza kukamata biashara yako kupitia nyota. Adui anaweza kukamata mipango yako kupitia nyota. Kwa kuna watu wakicheza na nyota yako, wamecheza na maisha yako. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Nyota yako ikifunikwa, hakuna mahali unaweza ukatambulika, kwa sababu nyota imefunikwa. Sema amen.
Amen.
Lakini ikionekana, ofisini kwako utaanza kuonekana, kwenye ndoa yako utaanza kuonekana, kwenye huduma yako utaanza kuonekana, kwenye biashara yako utaanza kuonekana, popote unakanyaga utaanza kuonekana, kwa sababu nyota yako imeonekana, ama nyota yako inang'aa. Kwa hiyo siku ya leo lazima nyota yako ionekane kwa jina la Yesu. Mtu mkubwa sana. Alafu wewe Mungu ananiambia utakuwa mwanasiasa maarufu duniani. Utakuwa mtu mkubwa sana. Alafu Mungu atakukutanisha na watu wakubwa. Kwa hiyo inabidi hata kama unaomba, maombi yako yaanze kubadilika kulingana na kiwango ambacho Mungu amekupa ama kulingana na nafasi ambayo Mungu anatamani uwepo. Inabidi hata maombi uanze kubadilisha kuanzia sasa. Akaniambia sawa, lakini nikamwambia sikiliza, hii nafasi unashinda. Namshukuru Mungu. Biblia inaposema kwamba neno langu litokalo katika kinywa changu halitarudi bure, litatimiza. Mimi nashukuru Mungu. Huwa nikimuomba Mungu jambo anafanya. Huwa nikimtamkia mtu jambo linatokea. Sema amen.
Amen.
Kuna dada mmoja anaitwa Eliza, sijui kama amekuja kanisani. Anakaa Usa. Mimi simjui tu, alipewa namba. Nikamueleza maisha yake. Wakati naongea naye nikaanza kumwambia maisha yake. Kuna siku Jumatano naonana na watu, akaja hapa. Nikamwambia Eliza sikiliza, nikamwambia tena maisha yake. Nikamwambia lakini Mungu ananiambia wewe vile vile umekuwa tu mnyenyekevu na mtii, Mungu anaenda kubadilisha. Kuna vitu vinaenda kubadilika kwa maisha yako. Akaniambia sawa. Nikamwambia sikiliza, Mungu ananiambia unaenda kupata kazi. Akaniambia baba, nimeshaombaga sana. Wala yani habari ya kazi baba, nimeshaomba sana. Nikamwambia sikiliza, Mungu anakupa kazi. Oh. Jana akanipigia, huwa ananipigia, anaweza akapiga hata mara 20. Sasa huyo mimi simlaumu, nikiona anapiga hata mara 20, hata kama sijapokea, lakini anapiga tu. Anapiga tu. Anapiga tu. Wakati mwingine naomba anaiweka silence, inaita, anaweka silence, anapiga tu. Nasema yes, safi. Huyu ana kiu. Huyu anajua kutafuta Mungu. Lakini mtu ambaye anapiga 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 anasema mtumishi apokei, anakasirika, anaacha, huyo ni mpuuzi. Sema amen. Unataka upige kila mara, kila dakika. Hata sijapokea, sema nitakuwa na bidii tena kesho nitapiga. Nitapiga saa 12 kabla hajaamka. Piga. Alivyopiga nikamwambia Mungu, hata sijapokea, Mungu huyu mtoto ana bidii sana, mpe kazi. Nikapokea sasa, ehe mwanangu, baba nimepiga sana mara ngapi? Toka jana na leo mara ngapi? Na leo baba nimepiga sana. Ehe. Kwa hiyo sasa unasemaje? Alafu wakati amepiga sana na mimi ninapomuoji na utazama moyo, hebu ngoja niangalie moyo wa huyu mtu. Nisema watu wawili hawezi kutembea pamoja. Sasa huyu mtu ngoja niutazame moyo wake. Akaniambia nimepiga sana, ehe. Lakini baba nikaona sikati tamaa nikapiga tena. Ehe, unasemaje sasa? Mme wangu imekuwa 1 2 3 4. Mme alikuwa mtumii matumizi huko Mbeya huko. Waliachania huko Mbeya, mme akaoa. Nikamwambia hivi, Mungu ananiambia yule mwanaume ndo mme wako. Pamoja mmeachana. Alafu Mungu ananiambia yule mwanaume hata kaa na yule mwanamke, si uko Mbeya, hawatadumu. Yaani nakupa siku chache vita vitaanza. Alafu Mungu ananiambia sasa hivi ataanza kukutunza. Alafu cha mwisho Mungu anakupa kazi. Vile vile nilivyomwambia ndivyo vile vile imekuwa. Sema amen.
Amen.
Jana nikamuombea nikiwa nimekaa hapa kabla Adamu ajaje, nikamuombea tu kidogo. Nikamwambia ninapokuombea hivi naona kazi. Eliza, Mungu anakupa kazi. Ni binti mdogo mdogo tu alikuja kanisani, lakini nampenda kwa sababu anampenda Mungu. Yaani moyo wake anaonyesha kupenda Mungu. So nikamwambia tu vile, nikaachana naye. Nikawa niko mjini saluni vile nanyoa, akanitumia message, akapiga kwanza, sijapokea, akapiga tena, akapiga mara 4, sijapokea. Pale saluni kuna makelele, watu wanaangalia na mpira. Akanitumia message, baba nakushukuru, nimepata kazi kule ambapo nilifanyaga interview muda mrefu sana, ndo nimeitwa huko. Sema amen.
Amen.
Yupo kazini leo. Sema amen.
Jesus. Amen.
Kwa sababu gani? Alionyesha bidii.
Amen.
Sema lazima uonyeshe bidii.
Lazima uonyeshe bidii.
Hey, fika mahali onyesha bidii.
Amen.
Wakati mwingine unafikiri Mungu amenyamaza, kumbe Mungu hajanyamaza. Mungu anataka uonyeshe bidii.
Amen.
Anasema nawapenda wanipendao, wanaonitafuta kwa bidii.
Amen.
Kwa hiyo kinachohitajika kwenye kutafuta Mungu ni bidii.
Amina.
Ili uweze kumuona Mungu lazima uwe na bidii. Kwa hiyo nilipokuwa namuombea yule katibu, wakati kabla sijaanza kumuombea, naanza kumueleza mtu wa Mungu, Mungu ananiambia hichi, na Mungu ananiambia hichi, na Mungu ananiambia hichi.
Nikamwambia na vile nimekuona Mungu amenipa mistari hii usome. Afu Mungu ameniambia ukaombe hivi. Akaniambia sawa. Nikamwambia sasa nataka nikuombee. Mimi na mafuta rrrr. Pepo zikaanza kulipuka kwa katibu. Nikazitoa zile pepo. Na zile pepo zinasema sisi kazi yetu. Kwanza sisi tumetokea baharini. Alafu sisi kazi yetu kwa maisha yake tulizuia eneo la uchumi kwa njia gani? Tulikamata nyota yake. Nyota yake. Kwa hii nyota tuliyokamata, tulikamata uchumi. Tukakamata maisha yake. Hata nafasi ambayo ameshinda akushukuru tu. Lakini kwa sasa inabidi tumwachie rafiki yangu sana. Hajawahi kutoa sadaka inayomuuma. Hajawahi. Labda hiyo video anaichukua leo inaweza ikawa za sadaka. Sema amen.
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 Ila hajawahi. Sema amen.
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 Na mimi napigaga naye story nyingi sana. Lakini kuna maneno anaweza akaniambia nikawa naondoka pale kwenye kijiwe chake, lakini natafakari. Hivi huyu mtu kwa nini ananiambia hivi? Alafu naishia zangu. Nikaanza kumueleza maisha yake. Na nikamweleza maisha ya watu ambao wako nao kwenye kijiwe chake pale Mnarani. Nikaanza kumueleza maisha ya wale watu. Nikamwambia wale watu mimi sina kujenga kwa vile vile nikipitaga pale namsalimia huyu mtu. Huyo hayupo, wakiniambia tu fulani hayupo, yani sisikii niwasemeshe. Nikaanza kumwambia fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Namtoa huyu. Na yule mwingine yuko hivi na hivi na hivi, namtoa. Nikamwambia na huyu mwingine, afu na huyu mwingine na huyu mwingine. Nikamwambia na wewe wamekupigia sehemu hii. Akaniambia ah, mtu wa Mungu ni kweli. Niliwahi kukutana naye siku moja mjini, akaniambia hivi. Akaniona tu nimesimamisha gari, mara akaja tukasalimiana. Akaniambia nimepata matatizo. Yapi? Akaniambia mtoto wangu amekutana na paka akiwa anaenda dukani amebeba hela. Yule paka akamrarua. Yaani kamrukia akamrarua. Sasa sijui alichukua hela ya yule mtoto afu paka akaishia. Ila mtoto akapata majeraha. Nikamwambia hiyo kitu mbaya sana. Hiyo kitu ni mbaya. Basi tukaacha. Lakini nakumbuka kuna siku wakati anarekodi hapa nikamwambia hivi, naona wewe unaenda kwenye msiba. Uombe sana kwa ajili ya mke wako. Akaniambia sawa. Tukawa tunapiga naye tu story mbili tatu tukamaliza. Lakini jana nikamwambia mke wako yuko wapi? Akaniambia yuko Tanga. Akamwambia kaenda kufanya, akamwambia anaumwa. Anaumwa nini? Akaniambia mkono wa mke wake unavimba tu. Unavimba tu. Unavimba tu. Wakagundua kama ni kajipu. Sasa kale kajipu kakaenda kuminywa. Kakatoa usaha. Lakini mkono haujapona, afu mkono bado unavimba. Alafu akienda kusafishwa bado usaha unatolewa tena, usaha unatolewa tena. Nikamwambia ni tatizo sana. Nikamwambia sikiliza, itabidi nimuombee mke wako. Lakini mimi wakati natoka asubuhi kwenda mjini nikakutana naye anaenda kazini pale maeneo ya polisi kwa juu. Nikamwambia rudi. Akaniambia wapi? Nikamwambia rudi kanisani. Alafu alipofika hapa nikamwambia nataka unichukue tu vile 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 nikiwa na ubiri, alafu basi. Kimaliza kunichukua wewe uende na mambo yako. Sema amen.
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 Akanisikiza akarudi. Ndio mnamuona leo hapa ananichukua kidogo.
Amen.
Ananiambia andiko la Mathayo 2:1. Hebu soma.
Yesu alipozaliwa
Yesu alipozaliwa Sikiliza.
katika Bethlehemu
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi,
ya Uyahudi, zamani za Mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, Biblia inasema zamani za mfalme Herode. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, Lakini ni zamani za mfalme Herode. Endelea.
Tazama, mamajusi wa mashariki
Tazama, mamajusi wa mashariki.
wali
Hawa mamajusi walikuwa sio watu wa kawaida, walikuwa ni wasoma nyota, walikuwa ni watabiri. Yuko wapi yeye aliyezaliwa? Sikiliza, haya ni maneno ya mamajusi.
mfalme wa Wayahudi.
Yesu amezaliwa Yerusalemu kule Bethlehem, zamani za mfalme Herode. Lakini mamajusi walipofika wakaanza kusema yuko wapi yeye aliyezaliwa? Alafu wakasema mfalme wa Wayahudi. Sasa walijuaje Yesu ni mfalme? Walijuaje Yesu amezaliwa? Walijuaje Yesu ni mfalme? Yesu ni mfalme. Waliona nini? Kwa hiyo nyota imebeba taarifa ya nini? Ya maisha yako. Kesho utakuwa nani? Nyota yako imebeba taarifa zako. Kwa hiyo anayekamata nyota anakamata maisha yako. Anayekamata nyota ana uwezo wa kukamata uchumi wako. Anayekamata nyota ana uwezo wa kukamata kibali chako. Anayekamata nyota yako ana uwezo wa kukamata mipango yako. Kwa hiyo hawa mamajusi walipofika Yerusalemu wakaanza kuulizana, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona Yerusalemu. Walisema yuko wapi huyu aliyezaliwa mfalme? Maana tuliona nyota yake mashariki. Kwa hiyo nyota yako imebeba taarifa za maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukapigwa vita kazini, ukafikiria unapigwa vita kwa sababu wewe ni mtu umesoma sana. Unapigwa vita kwa sababu nyota yako ni tofauti na za kwao. Nyota yako inakutambulisha.
Amen.
Ndio maana ya Yesu ilipoonekana watu wakaanza kuhangaika, wakasema huyu jamaa si mtu wa kawaida, huyu jamaa ni mfalme. Na kuna watu kazini kwako wanajua wewe nyota yako si ya kawaida, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mfanyabiashara maarufu, wewe ni mhubiri mkubwa, wewe ni mwimbaji mkubwa, wewe ni mpiga kinanda mkubwa. Kwa sababu gani? Wanaitazama nyota, kwa sababu nyota imebeba taarifa. Nyota imebeba taarifa za maisha yako. Kwa hiyo adui akitazama nyota yako anaijua kesho yako. Ndio maana nyota yako imefichwa, ndio maana nyota yako imefunikwa, ndio maana nyota yako imezuiliwa. Lakini Mungu ananiambia nyota yako leo lazima itaonekana. Nyota yako ikionekana, nafasi yako itaonekana. Nyota yako ikionekana, uchumi wako utaonekana. Nyota yako ikionekana, maisha yako yataonekana. Nyota yako ikionekana, historia yako itabadilika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo adui anachokitazama ni nini? Nyota. Mamajusi walitazama nyota, waganga wa kienyeji wanatazama nyota, washirikina wanatazama nyota, wachawi wanatazama nyota, na wakiitazama nyota yako wanajua taarifa zako, wanajua kesho yako, wanajua unatakiwa uwe nani, wanajua nafasi yako ni ipi. Kwa hiyo katika ulimwengu wao wa roho wanaanza kuzuia ama kuificha ama kuifunika. Sema amen. Nyota yako imekamatwa na waganga wa kienyeji, madhabahu za kwenu zimekamata nyota yako. Kwa hiyo maisha yako yamekuwa magumu, maisha yako hayabadiliki, maisha yako yamekuwa ya kilio. Unafanya kazi haina mabadiliko, kazini kwako imekuwa ni vita, ofisi yako imekuwa ni vita, biashara imekuwa ni vita, hakuna maendeleo wala hakuna mabadiliko, kwa sababu nyota yako imeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Nyota yako imefichwa katika ulimwengu wa roho, lakini itakapoonekana leo, kuna vitu vitaenda kuonekana kwa maisha yako, kuna vitu vitaenda kutokea kwa maisha yako, kwa sababu nyota yako iking'aa utaanza kutafutwa. Nyota yako iking'aa, pesa zitakutafuta. Nyota iking'aa itabadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Nyota ya mtu ikikamatwa, maisha yake yamekamatwa. Nyota yako ikionekana, sikiliza, Yesu alipozaliwa ilionekana nyota, mamajusi wenyewe wakaanza kumtafuta Yesu. Kwa hiyo inabidi nyota yako ionekane leo ili wafanyabiashara wenzako waanze kukutafuta wewe. Wewe unajiona ni mtu wa kawaida kwa sababu nyota yako imekamatwa, ama nyota imefichwa, ama nyota imefukiwa. Lakini nyota yako itakapoonekana leo, kuna watu wataanza kuonekana kwenye maisha yako. Sema amen. Unajua, ili watu fulani waonekane kwenye maisha yako, lazima uwe na nyota itakayosababisha watu fulani waanze kukutafuta. Sema amen. Katika historia kuna watu wengine hawatafutagi watu, wamekuwa ni watu wa kutafutwa kulingana na nyota jinsi zinavyong'aa, jinsi zinavyowaka. Yesu nyota yake ilipoonekana, amezaliwa nyota ikaonekana, amezaliwa nyota ikaonekana. Kwa hiyo kumbe nyota yako leo ikionekana, kuna vitu vitazaliwa kwenye biashara yako, kuna vitu vitazaliwa kwenye huduma yako, kuna vitu vitazaliwa kwenye uchumi wako. Lakini nyota ikifichwa, kuna vitu vitakufa, kuna vitu vitaharibika, kuna watu watakukimbia kwa sababu nyota yako imefichwa ama imefunikwa, haionekani. Kwa hiyo nyota kama haionekani, watu sahihi watakimbia kwenye maisha yako kwa sababu hauna nyota ya mafanikio. Lakini ukiwa na nyota ya mafanikio, kuna watu wataanza kukutafuta. Ile nyota inasababisha utafutwe, maanake nyota inakutambulisha. Ilipotokea mashariki ikamtambulisha Yesu, wale mamajusi wakaitazama wakajua Yesu sio mtu wa kawaida kwa sababu ya nyota iliyoonekana. Na wewe itabidi nyota yako ionekane kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Lakini adui alipokamata nyota yako, maisha yako yamekuwa ya kawaida, biashara imekuwa ya kawaida, uchumi umekuwa ya kawaida, ndoa imekuwa ya kawaida, mahusiano yamekuwa ya kawaida, kulingana na nyota imekamatwa. Lakini ikionekana leo, maisha yako hayatakuwa ya kawaida, uchumi wako hautakuwa wa kawaida, ndoa yako haitakuwa ya kawaida, watoto wako hawatakuwa watu wa kawaida, kwa sababu kuna kitu kinaonekana kwenye maisha yako. Nyota yako ikionekana, kuna kitu kinaenda kuzaliwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nyota yangu ikionekana leo, kuna vitu vitazaliwa kwa maisha yangu.
Ikionekana
Sema kuna vitu vitazaliwa kwa maisha yangu.
kuna vitu.
Yaani kuna vitu lazima vitokee, kuna vitu lazima vizaliwe. Ndio maana waliokamata nyota yako wamezalisha biashara kubwa, wamezalisha maduka mjini, wamezalisha vitu vikubwa kwa sababu ya nyota. Nyota ya mtu inazalisha uchumi, inazalisha fedha, inazalisha biashara. Ndio maana mganga wa kienyeji anaweza akauza nyota yako kwa gharama sana, kwa sababu anayeuziwa yuko tayari kuichukua kwa gharama, kwa sababu atakapoitumia kuna vitu vitazaliwa kwenye maisha yake. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Ndio maana mganga achukuagi nyota ni nyota tu. Sio kila nyota inafaa kutembelea. Kuna nyota nyingine ni za punda. Sema amen. Yaani hazifai. Sema amen. Sasa kuna nyota nyingine ukizitumia, watu sahihi wanaanza kukutana na wewe.
Amen.
Watu wakubwa wanaanza kukutana na wewe.
Amen.
Kulingana nyota imeonekana. Nyota yako ikifichwa, maisha yako yamefichwa, uchumi wako umefichwa, biashara zako zimefichwa. Ndio maana kuna watu leo wanatafuta Mungu, lakini kwa sababu nyota imekamatwa, maisha yao yamekuwa ya kawaida, ya kiroho na ya kiuchumi yamekuwa ya kawaida. Nyota imekamatwa. Sema amen. Kuna watu leo ni wahubiri wakubwa sana, lakini kwa sababu nyota imekamatwa, maana yake amekuwa mtu wa kawaida. Sasa inabidi leo ubadilishe maombi. Tunapoenda kuomba maombi ya kurejesha nyota yako ianze kuonekana kwenye biashara yako, biashara yako izaliwe upya, uchumi wako uzaliwe upya, maisha yako yazaliwe upya, historia yako ibadilike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna nyota ikikamatwa, kuna vitu haviwezi kuzaliwa kwenye maisha yako kwa sababu nyota yako imeshikiliwa. Ni binti smart, lakini kwa sababu nyota imefunikwa, hakuna mabadiliko.
Kwa sababu kuna maombi ukiomba lazima Mungu akupe ufahamu. Sema amen.
Amen.
Mungu akupe nini?
Fahamu.
Ufahamu, ujue namna ya kuomba. Wewe unataka uwe mfanyabiashara maarufu, lakini nyota yako ilipokamatwa, wamekamata biashara yako, wamekamata maisha yako, wamekamata mipango yako. Kwa hiyo hauwezi kuona mabadiliko. Sema amen. Ni mtu mkubwa, lakini utashangaa tu madeni yanakuandama, watu wanakuchukia bila sababu, vita tu kwenye ndoa, vita tu vile vile popote kwenye biashara. Kwa sababu gani? Nyota yako imekamatwa. Sasa nyota yako inaweza ikaondoka kwa namna nyingi, namna nyingi, namna nyingi. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Kuna mtu mwingine anaweza akakupa mkono tu hivi akakumaliza. Ndio maana yake kuna maombi mengine unaweza ukaomba Mungu akakwambia usimpe mtu mkono. Ukitoka hapa usimpe mtu mkono. Usimpe mtu mkono kabisa. Mungu anaanza kukuonya. Sababu adui anatafuta nyota. Nyota ndo maisha. Ili uwe mtu maarufu lazima nyota yako ing'ae. Sema amen.
Amen.
Ili uwe mtu maarufu lazima nyota ing'ae.
Amen.
Maarufu. Nyota. Nyota. Sasa ikiwa haipo ama imekamatwa, yani maisha yako yatakuwa ya kawaida sana. Hata wewe unaomba, lakini maisha yako yatakuwa ya kawaida sana. Nyota yako iking'aa, hautafuti kazi. Mimi nakueleza, kazi inakutafuta wewe.
Amen.
Kwani nyota ya Yesu ilipoonekana, wale mamajusi, Yesu ndo aliwatafuta wale mamajusi.
Hapana.
Mamajusi walipoiona tu wakasema, hivi huyu jamaa yuko wapi? Inabidi nyota yako ionekane ili wafanyabiashara wenzako waanze kukutafuta, na wakikutafuta watakupa connection za wafanyabiashara wengine. Utashangaa ni mfanyabiashara mdogo, biashara yako imeanza kukua, uchumi wako umeanza kukua, mipango yako imeanza kufanikiwa. Kwa nini? Nyota yako ikionekana, kuna vitu vitaanza kutokea ama kuonekana kwako. Sema amen.
Amen.
Lakini ikifichwa hamna. Hata kama utapaka lip shine ije mpaka huko, hamna mtu atakuona. Sema amen. Lakini nyota yako ikiwepo, hata usipopaka, yani hata usipopaka kitu, yani hata usipopaka kitu, watu wanasema ah, huyu dada jamani, hakuna dada kama wewe. Hata usipopaka. Hata maskini ya Mungu leo tunasumbuka, mara tunapaka, mara tunafanyaje, mara tunafanyaje, alafu hamna. Hamna. Nyota. Nyota ndio itakutambulisha. Sasa inabidi kama wachawi wameikamata waiachilie. Inabidi kama wameficha tuichukue.
Yes.
Na tukiichukua utaona maisha yako jinsi itakuwa na mabadiliko makubwa.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea kidogo. Elimu maskini, nyota. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyota iking'aa maisha yako lazima yabadilike.
Amina.
Maisha yako lazima yabadilike.
Amen.
Lakini nyota yako ikishikiliwa, adui ameshikilia maisha, adui ameshikilia uchumi, adui ameshikilia vitu vyako, adui ameshikilia mipango yako. Sema amen.
Amina.
Sema nyota yangu leo itaonekana.
Nyota yangu leo Itaonekana.
Ndio maana Isaya anasema lakini watu wao ni watu walioibiwa. Ni nini kimeibiwa kwenye maisha yako? Kuna kitu kinaweza kukaibiwa kwenye maisha yako kikasababisha maisha yako yasibadilike. Amen. Mume wako yuko wapi?
Naenda kazini.
Unampenda mume wako?
Ndio.
Hmm? Kabisa kabisa.
Ndio.
Mwezi wa 12 unaweza ukawa ni mwezi wa majonzi kwenye maisha yako. Mungu anasema mbaya zaidi.
Kwa yule uliyempenda. Unaifahamu? Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda. Sasa uwe makini sana. Nakwambia tena, uwe makini sana. Narudia mara ya tatu na ya mwisho, uwe makini usipokuwa makini, yaani una mtu mwenye kona kona, maana yake ni mtu ana mambo yake, si ndio? Mtu ana mambo yake, una mambo yako. Ama kwenye ndoa yako jirekebishe, jirekebishe. Mume wako atakuacha, mume wako atakuacha. Adela, mume wako atakuacha. Muda sio mrefu mume wako atakuacha.
Naomba unisaidie baba.
Na kuonya tena, mimi sitaki kusema mambo yako, ila nimekupa mfano. Wacha kona, wacha kona kona hivi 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 hivi. Simama na Mungu, utaachika. Unajua mimi nakueleza ukweli ili usipokuja hauji, kwa sababu nimekueleza ukweli. Yule mama niliyemwambia simuombei kwa sababu sasa hivi atafanya biashara, akitoa pesa yake biashara za watu zitakufa. Kwani si amekuja tena hapa? Yuko wapi? Yaani mimi nakueleza ukweli ili upone. Sasa sikiliza. Mungu ananiambia uache kona kona za hivi, kwa sababu ninaona ndoa yako inaenda kuharibika. Yaani hapa ilipo ndoa yako ni kama inafika mwisho. Na siku unaachika, hata wewe mwenyewe utaamini kama unaachwa. Alafu wewe hujui kama kuna mpango wa wewe kuachwa, wewe hujui. Sasa mimi nakwambia leo usiachike. Umenisikiliza? Mimi sioni shida kwa yule mume wako, mimi naona shida kwako. Tokee leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima nyota yako irejeshwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima nyota yako ionekane leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyota itatokea, manake itaonekana. Namuona lakini si sasa. Rudia tena hiyo andiko.
Namuona lakini si sasa.
Namuona lakini si sasa.
Namtazama lakini si karibu.
Namtazama Lakini si karibu.
Nyota itatokea.
Nyota Itaonekana, itatokea. Kutokea maana yake nyota yako itaonekana leo.
Amen.
Nyota yako itatokea kwenye biashara yako leo.
Amen.
Nyota yako itaonekana kwenye huduma yako leo.
Amen.
Nyota yako itaonekana kwenye biashara yako.
Amen.
Nyota yako itaonekana kwenye kazi zako. Nyota yako itaonekana kwenye ofisi yako.
Amen.
Nyota itatokea, maana yake itaonekana, na ikionekana itasababisha mabadiliko kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema leo nyota yangu Itaonekana.
itaonekana. Itaonekana.
Mungu akupe kazi. Mungu akupe kazi. Alafu naona nyota ya mafanikio. Mungu akufanikishe.
Amina.
Mungu akupe kazi alafu Mungu akufanikishe.
Amen.
Naomba ukae. Mama mtumishi simama. Unaendeleaje mamangu?
Naendelea vizuri.
Huduma inakuwaje?
Nimemuona Mungu tangu nilivyoanza kuja hapa.
Unaendelea vizuri eh? Musa kutembea na Joshua. Ili Joshua afike, alimuhitaji Musa ili Joshua aweze kufika. Ili Elisha aweze kufika alimuhitaji Elia ili aweze kufika. Ili Timotheo aweze kufika alimuhitaji Paulo. Ili mama uweze kufika kuna mtu unamhitaji asababishe wewe ufike. Usipompata utachelewa kufika. Lakini ukikosa baba utafanya huduma, sio kama utafanya, utamtumikia Mungu, lakini sio kwa kiwango. Utamtumikia Mungu alafu utakuwa mtu wa kawaida. Kuna pastor mmoja nilienda kumwombea juzi. Nilienda kwa juzi kumwombea. Nikamwambia mtu wa Mungu, hapa huwezi kupenya. Watu wanakuja wamejaa mpaka kule, nikamwambia lakini hapa utoboi. Nikamwambia kwanza hapa Mungu Amenionyesha unafukuzwa. Hapo utafukuzwa. Hapo utafukuzwa. Na kwa sababu utafukuzwa, maana yake kinachopigwa vita sio wewe, ni hii huduma. Lakini ana watu kutoka hapa mpaka kule. Nikamwambia hapa Mungu ameambia utafukuzwa. Tukaanza kuomba maombi kule mlimani na kataa hiyo roho na kuivunja. Nimemaliza tu kusema amen, mara simu. Mke wake anamwambia, "Halo baba. Kuna barua imeletwa hapa. Yaani tumeambiwa tusikanyage hapa. Yaani tumeambiwa tuhame hapa. Yaani huduma, yaani tumegeuza nyumba ya mtu kuwa baada ya kumaliza kufanya huduma nikapewa 600,000. Alafu baada ya kupewa 600,000 nikaipokea. Alafu Mungu akaniambia rudisha hiyo pesa. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kwanza nilikuwa sina hata 100. Nilipopewa ile 600,000 nikasema huu ni muujiza. Sasa nimeshaanza kupangilia mambo yangu. Wakati namshukuru Mungu sasa pale kwa ile familia, kwa ile sadaka, Mungu akaniambia warudishie sadaka yao. Nikamwambia Mungu usinipeleke kwenye huduma kama hiyo tena. Yaani sadaka imeshaletwa, alafu Mungu akaniambia rudisha. Nikasikiliza Mungu nikarudisha. Kumbe ulikuwa kuna mpango mbaya. Nikarudisha, nikamwambia, nikampigia nabii. Nikamwambia nimekuja kufanya huduma mahali fulani. Alafu Mungu akaniambia nirudishe sadaka yako. Alafu nimerudisha, alafu 600,000. Nabii akaniambia usiku wa leo kuna ndoto nimeiona kwako. Nikataka nikupigie, nikasema wacha umalize huduma. Akaniambia basi afadhali hujapokea. Kulikuwa kuna jambo baya limeandaliwa kwa maisha yako. Nikamwambia sijapokea lakini sina nauli sasa. Akaniambia Mungu atafungua mlango mwingine. Kuna mahali utaenda kufanya huduma. Kuna mahali nikaenda kufanya huduma Singida tena hivyo hivyo kwa tajiri moja, baba moja tajiri sana. Nikamuombea, alafu yule baba akafunguliwa. Akanibariki 1,000,000. Sema amen. Kumbe ningechukua ile 600,000 kuna shida ingetokea. Lakini nilipomsikiza Mungu nikaiacha, Mungu akanifungulia mlango. Kununua tu kitu cha kula wamekumaliza. Sawa mama mtumishi?
Ndio baba.
Mungu akupe macho ya kuona. Alafu kabla hujaondoka leo nakuombea macho ya roho.
Amen.
Ili Mungu akufunulie. Yaani Mungu atakuwa akufunulie kabla mchawi hajaja, Mungu ameshakwambia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisomee Hesabu hiyo 24:17 nimalize hapo. Tayari? Umefika?
Namuona lakini si sasa,
Namuona lakini si sasa.
namtazama lakini si karibu.
Namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi.
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Nyota itatokea katika Yakobo. Nyota yako leo kwenye biashara yako, nyota yako lazima itokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwenye biashara yako nyota yako lazima ing'ae kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye huduma yako nyota yako lazima ing'ae kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyota itatokea. Sema amen.
Amen.
Lazima nyota yako itokee. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba uelewe tunaomba nini. Tunaposema kwamba nyota yangu imeonekana, maana yake ilikuwa imefukiwa ama imefichwa ama haipo. Sasa ili ionekane, maana yake lazima turejeshe nyota iliyoibiwa. Sema amen.
Amen.
Ili iweze kuonekana kwa upya tena kwenye biashara yako. Sema amen.
Amen.
Soma Isaya 42 pale 22 sema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa hiyo nyota ya mtu inaweza ikawepo lakini ikaibiwa. Inaweza ikawepo lakini ikafichwa. Inaweza ikawepo lakini ikafunikwa. Hasa lazima tuombe maombi ya kuamua kurejesha. Sema amen. Na tukirejesha ilete mabadiliko. Sema amen. Sema nyota yangu itaonekana leo.
Nyota yangu Itaonekana leo.
Sema nyota yangu itaonekana leo.
Nyota yangu Itaonekana leo.
Simama juu. Simama juu.
Nataka tuombe. Nyota yako lazima ionekane, na lakini lazima umaanishe, kwa sababu aliyechukua nyota yako alimaanisha, aliyeikamata alimaanisha, aliyeifunga alimaanisha, aliyeificha alimaanisha. Kwa hiyo ionekane, lazima umaanishe. Popote imefukiwa, popote imefichwa, popote inatumika, popote imewekwa, nyota yako lazima ionekane. Kwa hiyo tunapoomba hakikisha unamaanisha. Ninaposema tunaomba, maanisha, maanisha. Kila kilichopotea kwenye maisha yako lazima kionekane upya, lazima kionekane upya. Nyoosha mikono juu. Nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe. Bwana Yesu, mchana wa leo, sisikii mkiomba. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata nyota yangu, maisha yangu, kibali changu, uchumi wangu, ee Bwana Yesu, nyota yangu leo lazima itaonekana, itaonekana, itaonekana.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu iliyokamata nyota yangu, maisha yangu, kibali changu, uchumi wangu, ee Bwana Yesu, nyota yangu leo lazima itaonekana, itaonekana, itaonekana.
Mchawi yoyote, mchawi yoyote, mganga yoyote, mtu yoyote aliyehusika kukamata nyota yangu, akafukia, akafunika, akaichimbia, akaichimbia, akaiweka aidha kwenye chupa au kwenye chungu.
Mchawi yoyote, mchawi yoyote, mganga yoyote, mtu yoyote aliyehusika kukamata nyota yangu, akafukia, akafunika, akaichimbia, akaichimbia, akaiweka aidha kwenye chupa au kwenye chungu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nyota yangu, nyota yangu ni lazima, ni lazima, ni lazima itaonekana.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nyota yangu, nyota yangu ni lazima, lazima, lazima itaonekana.
Nyota ya biashara itaonekana, nyota ya huduma itaonekana, itaonekana, itaonekana.
Nyota ya biashara itaonekana. Nyota ya huduma itaonekana. Itaonekana. Itaonekana.
Nyota yangu ya uimbaji, achia, achia nyota yangu, achia.
Nyota yangu. Achia. Achia. Nyota yangu. Achia.
Naomba mafuta rama shaka ya ndese, haraka haraka, naomba mafuta paka ya ndese.
Jesus. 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 Jesus.
Viongozi wote panga mstari hapa, panga mstari hapa, weka maiki chini, panga mstari hapa.
Jesus.
Baba, nabariki mafuta, nabariki mafuta yangu haitaibiwa, haitaibiwa, haitaibiwa. Sema nyota yangu haitaibiwa, maisha yangu yatabadilika kuanzia leo.
Itaonekana kwenye kazi zangu, itaonekana kwenye huduma yangu, na maisha yangu yatabadilika.
Kwenye kazi zangu itaonekana kwenye huduma yangu, na maisha yangu yatabadilika. Nyosha mikono juu niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yao, na wabariki, na bariki mipango yao na kazi zao, wafanikishe kwa ajili ya utukufu wako, wafanikishe kwa utukufu wako, wafanikishe kwa ajili ya utukufu wako, wafanikishe karabasa, wafanikishe makayandesete. Baba, nabariki mikono, natamka nyota ya kila mmoja ianze kuonekana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa maisha yao, nyota zianze kuonekana, na zikionekana wakafanikiwe. Natamka baraka, natamka miujiza, natamka mafanikio, natamka kibali kwa maisha yao. Baba, ninawabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema amen.
Amen.
We mama, ndio kwambia una safari. Hebu nionyesha kibali.
Alafu Mungu ananionyesha unasafiri. Mungu ananionyesha. Na nikakuuliza nani anahusiana na wewe uko nje? Ukasema dada yako na kaka yako.
Ndio.
Kuna wakati hawa watu walishawahi kukuita
Hapana.
na wewe toka umefikia hapo haujawahi kuenda nje ya hapa Tanzania, na kuona unaenda nje.
Sijawahi.
Mimi sijui kwa unaenda kufanya nini, lakini nakuona unaenda nje. Umesema mume wako anafanya kazi gani?
Ni
Nani?
valuation wa NHC.
Mwezi wa 12 naweza isifike. Mungu anaonyesha mikono yako itashika pesa nyingi kidogo. Nyingi kidogo.
Amen.
Una watoto watatu.
Ndio.
1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Wanasoma wote.
Ndio. Form 3 na form 1 wako boarding na huyu mdogo ndio niko naye hapa la 4.
Na nne iko wapi? Jambo la mafanikio linaenda kutokea kwenye kazi ya mume wako. La mafanikio linahusu pesa, pesa. Naona linahusu pesa nyingi nyingi kidogo. Na wewe mikono yako naona itakamata pesa nyingi kidogo. Hata mwezi wa 12 unaweza usiishe. Uombe hilo jambo.
Amen.
Alafu naona Mungu atawabariki hiyo familia. Lakini wewe naona safari ya nje. Sasa sijajua kuna issue gani, lakini nakuona nje. Na mimi sijui kuna nini. Ama kuna kitu gani unafuatilia au kuna nini sijui. Itakapofika hiyo wakati, hiyo safari ya nje, Mungu Mungu atakuelekeza ni nini unaenda kufanya. Lakini naona unaenda nje, najua sasa anaenda nje kufanya mafanikio. Natamka baraka, akaone mafanikio na baraka. Watoto wake wote wawe kwenye mikono yako. Naomba neema yako. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Amen. Naomba unisikilize. Una watoto wa kiume wangapi?
Wawili.
Wawili tu.
Ndio.
Na wa kike?
Mmoja.
Naona kuna mtoto akitokea namna hiyo kwenye familia yako. Mimi sijui maisha ya watu, ila mimi nabariki. Na kile ambacho umeniambia mimi nawabariki. Vile ambavyo umeniambia, Mungu uende ukabadilishe maisha yao, ukawainue, ukawabariki. Hata watoto wake na wakabidhi mikono yako. Mungu nakusihi ubariki watoto wake na maisha yake. Kwa jina la Baba na Mwana, kwa jina la Yesu, sema amen.